Utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya Punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo muungano wa Venus na Mars unaoendana na Saturn unaleta siku yenye tija katika ushirikiano. Utapata mwafaka mzuri na wenzako kazini au wapendwa wako, hivyo kufanya kazi za pamoja kuwa rahisi. Hii ni siku nzuri kwa miradi ya pamoja na vikao vya ubunifu. Hata hivyo, Saturn inakushauri kuwa makini na maelezo madogo ili kuepuka kutokuelewana. Upande wa kifedha siku hii ya leo, huenda ukakumbana na gharama zisizotarajiwa, hivyo ni vyema kupitia upya bajeti yako. Kwenye mapenzi siku hii ya leo, Venus inaleta mvuto na shauku. Ikiwa uko peke yako, unaweza kukutana na mtu wa kuvutia kupitia kazi zako. Katika afya siku hii ya leo, shughulika na mazoezi mepesi ili kusawazisha nishati yako ya juu. Kula mboga za majani na vyakula vya asili ili kusaidia umakini wako. Tafakari mida ya jioni ili kutumia mafunzo ya siku hii kwa manufaa ya baadaye. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, manukato ni mdarasini na mafusho ni udi. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 mpaka Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Februari 18 inaleta mwanga wa maarifa kwa sababu mwezi unakutana na Uranus ukihamasisha ubunifu wako. Badilisha ratiba zako za kila siku kwa njia mpya kazini au nyumbani. Nyota yako inayotawaliwa na Venus inanufaika na nguvu hii ya anga, ikikusukuma kuchunguza miradi mipya. Maendeleo kazini yanaweza kuonekana karibu, lakini zingatia kuboresha ujuzi wako kwa manufaa ya muda mrefu. Epuka manunuzi ya ghafla, kwani yanaweza kuleta majuto baadaye. Kwenye mapenzi siku hii ya leo, Venus inaleta utulivu. Panga jioni ya kipekee na wapendwa wako. Kwa mtu uliye single, uwe tayari kwa mkutano wa kushangaza. Katika afya siku hii ya leo, epuka msongo wa kazi kwa kujumuisha yoga au tafakari. Kujituma kwako kutakusaidia kufanikisha malengo yako. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 6, manukato ni mvinyo mwekundu, mafusho ni sandalwood. Tukiangazia nyota ya Mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo Mercury na nyota yako tawala inaunda uhusiano mzuri na Jupiter, ikikuhimiza kufikiri kwa upana na kuwasiliana kwa ufasaha. Huu ni wakati mzuri wa kujifunza ujuzi mpya au kushiriki mawazo bunifu. Kifedha siku hii ya leo, chukua tahadhari na uwekezaji. Jupiter inaleta bahati, lakini inakuonya dhidi ya kupitiliza. Venus inaimarisha mahusiano yako ya kijamii, hivyo tarajia furaha na marafiki au wapenzi wako. Kwa walio single, unaweza kuvutiwa na mtu mwenye mazungumzo ya kipekee. Kiakili, una nishati nyingi, dhibiti kwa mazoezi na maji ya kutosha. Jioni ya siku hii, tumia muda kutafakari mipango yako ya baadaye. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, manukato ni lavenda, mafusho ni mrehani. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Muungano wa mwezi na Neptune unakupa hisia kali za huruma na angavu. Utahisi kwa undani hisia za watu wa karibu, na leo ni siku nzuri ya kushughulikia masuala ya kifamilia. Kazini siku hii ya leo, uwezo wako wa kuelewa hali ya chini ya uso utasaidia kushinda changamoto. Kifedha siku hii ya leo, Neptune inakushauri kuwa mwangalifu na nyaraka muhimu. Venus inaboresha maisha yako ya kimapenzi. Panga jioni yenye maana na mpenzi wako. Kwa walio single siku hii ya leo, kuna uwezekano wa kupata mapenzi kupitia shughuli za kisanaa. Kiafya siku hii ya leo, toa kipaumbele kwa ustawi wa kihemko kwa njia za ubunifu kama muziki au sanaa.
Kutembea karibu na maji kunaweza kuleta utulivu. Rangi ya bahati ni fedha, nambari ya bahati ni 2, manukato ni waridi, mafusho ni udi wa Kiarabu. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agosti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Leo jua likiwa katika nyota ya ndoo, mahusiano na ushirikiano vinachukua nafasi kubwa leo hii. Utajikuta ukiwa na nafasi ya kuongoza na mvuto wako wa asili utasaidia kuwahamasisha wengine. Mazungumzo ya kifedha yanaweza kuwa na mshangao, lakini kushughulikia kwa mtazamo chanya kutaleta matokeo mazuri. Kwenye mapenzi siku hii ya leo, Venus inaleta msisimko. Ikiwa una mpenzi, huu ni wakati mzuri wa kufuata shauku zako. Ukiwa uko single, angalia rafiki wa karibu, huenda upendo ukajitokeza hapo. Kiafya siku hii ya leo, weka uwiano wa kula matunda na kufanya mazoezi mara kwa mara. Leo ni siku nzuri kwa ubunifu, hivyo tumia nishati yako kwa miradi inayokuletea furaha. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, manukato ni manjano na mafusho ni udi wa kungu. Tukiangazia nyota ya Mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Mercury ikishirikiana na Saturn inakupa umakini mkubwa leo hii. Hii ni siku bora kwa kupanga na kupangilia kazi zako kwa ufanisi. Masuala ya kifedha yako thabiti na ukichunguza kwa makini unaweza kugundua njia mpya za kuokoa pesa. Venus inaleta joto katika mahusiano, ikikuhimiza kuonyesha hisia zako waziwazi. Ikiwa kuna kutokuelewana na mpenzi wako, huu ni wakati mzuri wa kuyatatua matatizo yenu. Ukiwa single, tafuta upendo kupitia shughuli zinazokuvutia. Katika afya siku hii ya leo, anzisha mazoezi mapya ya afya kama lishe bora na mazoezi mepesi. Jioni ya siku hii ya leo, pumzika na vitabu au uandike mawazo yako ili kuweka akili yako sawa. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 8, manukato ni sandalwood na mafusho ni mvuje. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Venus ikikulea leo inakuongezea ubunifu na maelewano. Shughuli za kisanii zitakufanikisha na ujuzi wako wa kidiplomasia utasaidia katika mazungumzo magumu kazini au nyumbani. Upande wa kifedha siku hii ya leo ni wakati mzuri wa kupitia bajeti na uwekezaji wako. Mapenzi yanapendelewa sana, tafuta njia za kushangaza mpenzi wako. Ukiwa single, usishangae kukutana na mtu mpya kwenye matukio ya kijamii. Kiafya siku hii ya leo una nguvu nzuri, lakini hakikisha unatoa muda wa kupumzika ili kudumisha uwiano. Jioni ya siku hii, tumia muda na watu wanaokuletea furaha au jishughulishe na shughuli unazozipenda. Rangi ya bahati ni pinki, nambari ya bahati ni 7, manukato ni mrujuani, mafusho ni udi wa harufu tamu. Tukiangazia nyota ya Nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Mars inakupa nguvu kubwa leo, ikikuongoza kufanya mambo kwa ari kubwa. Tumia nguvu hii kwenye miradi muhimu kazini au malengo yako binafsi. Kifedha siku hii ya leo una akili ya haraka, lakini epuka matumizi ya haraka yasiyo ya lazima. Mapenzi yapo kwenye msisimko leo. Ikiwa una mpenzi, jaribu kitu kipya kinachowaleta karibu zaidi. Ukiwa single, unaweza kukutana na mtu wa kuvutia kwenye mazingira usiyoyatarajia. Jihadhari na hisia kali, elekeza nishati yako kwenye mazoezi au shughuli za kupunguza msongo. Jioni ya siku hii, tafakari malengo yako na upange hatua zinazofuata. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 4, manukato ni miski, mafusho ni udi wa kimvuli. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Jupiter inakuhimiza kujifunza na kugundua mambo mapya leo hii. Ni wakati mzuri wa kujihusisha na kozi mpya, mipango ya safari au miradi ya maarifa. Uwezo wako wa kushirikiana na wengine unakupa faida katika mazingira ya kazi.
Kifedha siku hii ya leo, kuna nafasi ya fursa mpya, lakini fanya utafiti kabla ya kuwekeza. Kwenye mapenzi siku hii ya leo, furaha na ucheshi vitakufanya uvutie zaidi. Wapendwa wako watafurahia kuwa karibu na wewe leo. Ukiwa single, mtu mpya anaweza kuingia maishani mwako kupitia uzoefu mpya. Kiafya siku hii ya leo, endelea na maisha ya kusawazisha starehe na mapumziko. Jioni ya siku hii, jiulize ni mambo gani unaweza kuyakamilisha ili kuboresha maisha yako zaidi. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 3, manukato ni vanira, mafusho ni udi wa miti. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Saturn inakuunga mkono leo katika kudhibiti miradi na malengo yako kwa nidhamu. Ni siku nzuri ya kumaliza kazi zilizokwama na kuweka mikakati mipya. Kifedha siku hii ya leo, unayo nafasi nzuri ya kuimarisha hali yako, ila tu uwe mwangalifu katika matumizi. Mahusiano yanaweza kufaidi kutokana na uthabiti wako. Jitahidi kuwa na muda wa tathmini na wapendwa wako. Ukiwa single, watu wanaovutia utulivu na uaminifu watakuwa karibu nawe. Kiafya siku hii ya leo, hakikisha unapumzika vya kutosha na epuka msongo wa mawazo. Jioni hii ya leo, tafuta utulivu kwa kufanya mambo unayoyapenda na kufurahia mafanikio yako. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 10, manukato ni manemane, mafusho ni udi wa asili. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Jua likimulika nyota yako, leo ni siku nzuri ya kujitambua na kukua kibinafsi. Unashauriwa kutoka nje ya eneo lako la faraja na kutafuta ndoto zako. Kifedha siku hii ya leo, zingatia mipango ya muda mrefu kabla ya kufanya maamuzi. Kwenye mapenzi siku hii ya leo, mazungumzo yenye maana yatasaidia kuimarisha mahusiano. Ukiwa single, huenda ukavutiwa na mtu kupitia mazungumzo ya kina. Kiafya siku hii ya leo, usisahau kula vizuri na kufanya mazoezi mara kwa mara. Jioni hii ya leo, tafuta muda wa tafakari na kupangilia mawazo yako kwa ajili ya siku zijazo. Rangi ya bahati ni blue, nambari ya bahati ni 11, manukato ni pachol, mafusho ni udi wa nyota. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo mwezi na Neptune vinakuletea nguvu ya kiroho na hisia kali. Utajisikia kuwa na uhusiano na watu wa karibu wanaokuzunguka, hasa wale wa familia na marafiki wa karibu. Kifedha siku hii ya leo, kuwa mwangalifu na mikataba na uweke wazi malengo yako. Mapenzi yananawiri, zungumza kwa uwazi na mpenzi wako. Ukiwa single, unaweza kupata upendo kupitia shughuli za ubunifu au kiroho. Kiafya siku hii ya leo, toa kipaumbele kwa afya ya kiakili kwa kujihusisha na shughuli za utulivu kama yoga au kutembea karibu na maji. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 7, manukato ni jasmine, mafusho ni udi wa bahari. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 18 mwezi wa pili ya mwaka 2025. Basi ni kusihi usikose kusubscribe, kulike na kukomenti na kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Kwaherini, bye bye.